Mganga wa jadi Flora Ndembo anayeishi katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ambaye hutoa huduma kwa wagonjwa 700 hadi 400 wanaosadikiwa kuwa na tuhuma za ushirikina, amesema wananchi wanatakiwa kuwa na moyo wa huruma kwa watu wanaotuhumiwa kupatikana na ushirikina.
Mama ni mama, umemlalia tumboni kwake miezi 9, ukakaa mgongoni kwake miaka 3, na kuomba huyu mama usimfanye chochote kile, ila Hawa ipo siku Mungu atamhukumu yeye mwenyewe. Wewe mpe chakula, mpe maji, kila kitu, umzike, mtupie ujinga wake. Umenielewa mama?
Mjukuu wa binti Tektu, mjukuu wa Bibi Rose Selemani amesema amemsamehe bibi yake kutokana na imani hizo za kishirikina. Anachotaka yeye ni kujaliwa kupata mtoto. Kukosa kwa mtoto kwake imekuwa ni fedheha mbele ya jamii inayomzunguka.
Tamani sana kuingia leba. Nachambwa mimi, natukanwa mimi, hata na wapangaji tu wanijua hata nilikotoka, lakini natukanwa. Tuma mtoto wa mtu mimi wananikataza. Kwa hatua aliyofikia hii leo, nawashukuru shangazi zangu, mamangu wakubwa kwa kuleta mahali hapa, nawashukuru sana. Na ninawapenda. Ndampenda bibi yangu kama kawaida, sitaonyesha hila yoyote, na naomba Mungu amsamehe kama nilivyomsamehe mimi.
Mtuhumiwa wa ushirikina Bibi Rose Selemani mwenye umri wa miaka 80 amekiri kuwa kazi ya uchawi aliipata toka mwaka 1951 na kweli alishiriki katika kutesa jamii na amekiri kutokurudia tena kazi hiyo.
Naomba nini?
Naomba radhi, nimeua watoto wangu.
Ehe, razi ya nini?
Mimi nimeolewa mwaka 51.
Sasa bwanako ameua watu wangapi na yeye?
Ameua wengi.
Akiua yeye unakaanga.
Tunakula.
Na ukiua wewe?
Mwenyezi Mungu wafungulie milango ya heri watoto wazae kwa upuuzi wangu mimi leo nawafungua kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mfungulie huyu Fidea milango ya heri na baraka. Na kuomba Mwenyezi Mungu ulioniumba mimi na hawa familia ulinipa wewe mwenyewe, leo nakuja mchezo wewe mimi mwenyewe. Mungu wafungulie milango ya heri watazaa.
Mganga wa jadi Flora Ndembo amekuwa akitoa tiba za kuondokana na ushirikina, pia kutoa elimu shirikishi ya kutokuleta uvunjifu wa amani kwa wale wote wanaotuhumiwa kupatikana na ushirikina. Mpaka sasa huduma yake imewafikia watu 300,000 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Namtumbo, Adam Nindi, ATV.